Diamond anakuambia iyo, waiona hiyo? Unamuona huyo yuko Billboard jamani. Diamond Platnumz naona anazidi kutuwakilisha vyema kimataifa, na hii itakuwa ni habari njema kwa watu wote ambao wanapenda kuona kiwanda cha mziki wetu wa hapa Afrika Mashariki kikisonga mbele na kupiga hatua siku hadi siku. Hii ni habari njema kwenu nyinyi. Kuna jarida la Billboard ambalo linatoka tarehe 7 ya mwezi Agosti mwaka huu 2021. Jarida hilo, hii ndio cover ya juu kama unavyoona. Kuna picha ya USHER hapo, lakini ndani yake ukilinunua ukasoma utakutana na makala ambayo inamzungumzia Diamond Platnumz. Nitakusomea hapa, wametuandikia kwa ufupi kidogo kupitia tovuti yao ya billboard.com. So nitakusomea tuone vitu gani hasa wameviandika kuhusiana na nguli huyo muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Jarida hilo linauzwa dola za Kimarekani 99, sio 99 kumradhi, ni 9.99 ambazo ukizibadilisha kuja kwenye fedha za Kitanzania hivi inakuja kama 20,000 na right. So unaweza kununua ukalisoma, alafu usome kitu ambacho wamekiandika kuhusiana na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Kwa hiyo wa Marekani ambao watanunua jarida hilo, sijui wa South Africa ambao watanunua jarida hilo, sijui watu wa Uingereza ambao watanunua jarida hilo, mtu yoyote yule ambaye atanunua jarida hilo, awe kutoka Marekani, awe kutoka wapi, awe kutoka wapi, awe kutoka sijui Buza, awe kutoka Kisumu, lazima ataisoma pia hiyo habari, au ataikuta hata asipoisoma, lakini ataikuta pia habari inayomhusu Diamond Platnumz, ile makala kumradhi, makala ambayo inamhusu nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, lazima ataikuta humo ndani. That's why nikawaambia kwamba hii ni habari njema kwa watu wote ambao wanapenda kuona kiwanda cha muziki wetu hapa Afrika Mashariki kinazidi kusonga mbele siku hadi siku. Najua watu wengi wanatamani kusikia kitu gani hasa kiko ndani ya hiyo makala. Kidogo nilikuwa najaribu kukufafanulia uone umuhimu wa Diamond kuonekana kwenye hilo jarida la Billboard. Twende tukaangalie makala ambayo inamuhusu Diamond inayopatikana kwenye jarida hilo ambalo linatoka siku ya leo tarehe 7 ya mwezi Agosti mwaka 2021. Kwanza kabisa naona title yake inasomeka kama ifuatavyo: How Diamond Platnumz, kwamba jinsi Diamond Platnumz alivyokuwa nyota mkubwa sana nchini Tanzania. Ndiyo title ya hiyo makala inavyosomeka. Jinsi gani Diamond Platnumz alivyokuwa nyota mkubwa sana kutoka nchini Tanzania. Naomba nikusomee sasa walichokiandika ndani ya hiyo makala. Hiyo ilikuwa ni ile title ya hiyo makala. Hapa wanaanza, mimi nitakusomea kwa lugha ya Kiswahili, wao waliandika kwa lugha ya Kiingereza. Jaribu kuangalia hapa mwanzoni kabisa wanasema kwamba Diamond Platnumz alivyokuwa na umri wa miaka 17 alifanya kazi mbalimbali zile ambazo hazina heshima, tunaweza tukasema hivyo, kama kuuza mitumba, lakini pia kuuza nguo za mitumba, lakini pia kupump gas. Yoyote alikuwa anafanya ili kujaribu kukusanya hela ili aweze kubook recording session, ili aweze kulipia aende studio akarekod, lakini haikutosha. Hatimaye mwimbaji huyo ambaye alizaliwa na kupewa jina la Nasib Abdul Juma Isaac aliuza ile pete ya mama yake ya dhahabu. Aliuza pete ya mama yake ya dhahabu. Wanamnukuu hapa kwamba nilimwambia nimepoteza bafuni, ilidondoka kwenye choo. Ndo kauli ambayo Diamond Platnumz alimwambia mama yake wakati pete yake ya dhahabu ile inapotea, pete ya mama yake ya dhahabu. Kumbe mwamba alikuwa ameiba. So hapo wanamnukuu. Wanaendelea kwa kusema kwamba alisema msanii huyo mwenye umri wa miaka 31 kupitia simu ambayo alimpigia, yeye alikuwa anaongelea kutokea jijini Dar es Salaam nchini Tanzania nyumbani kwake. Kwa hiyo mwamba alimpiga Kiswahili mama yake kwamba pete yake bana imedondoka chooni alipokuwa bafuni huko. Kumbe mwamba alificha akaenda kuuza, then akaenda kurecord wimbo wake wa kwanza, na huo wimbo wanatuambia kwamba unaitwa Toka Mwanzo. Wanaendelea hapa kwa kutuambia kwamba huo wimbo ambao walirekodi kutoka kwenye ile studio session unaitwa Toka Mwanzo. Ni wimbo fulani hivi wa R&B, lakini kidogo alikuwa hajaweza Kuimudu R&B vizuri na kuimba. So wimbo huo haukufanya vizuri, lakini wimbo huo ulimfanya kutane na meneja wake wa kwanza ambaye alimlipia kurekodi ngoma nyingine nyingi ambazo zilifuata, au kulipia studio time na kufanya ngoma zake nyingine nyingi ambazo zilifuata. Wanaendelea hapa kwa kusema kwamba aliachia mkwaju wake, aliachia ngoma ambayo baadaye ilikuja kuwa ngoma ambayo imepenya sana kwa upande wake. Hiyo ngoma inaitwa Kamwambie, ambayo ilimfanya yeye Diamond apate tuzo tatu za Tanzania Music Awards. Nadhani hapa wanaziongelea zile Kilimanjaro Music Awards enzi hizo, kwa wale wenga wenzangu watakuwa wanakumbuka vizuri. Na baadaye Diamond aliachia album aliyoipa jina hilo hilo la Kamwambie. Ngoma yenyewe ndio hii hapa ambayo unaiona. Ai, Kamwambie. Chi. Tuache. Wanaendelea hapa kwa kusema kwamba ukiwa ndani ya mahadhi ya Bongo Flava, hapa wanajaribu kuelezea sasa muziki wa Bongo Flava kwamba ni mixture ya American rap pamoja na East African Taarab. Muziki wa Diamond ambao siku zote hugeuza kuumizwa kwa moyo kuwa nyimbo kali za kuchangamsha ambazo zinakuwa kama anthem hivi. Muziki wake ulipata mashabiki na mwaka 2013 wimbo wake wa Number One ulikuja na dhumuni kubwa zaidi. Wanamnukuu hapa kwamba alisema kwamba anataka kwenda kimataifa zaidi, alisema. Akaongeza kwa kusema kwamba alijifunza Kiingereza na aliimba katika chorus ile number one, my number one, my sweetie sweetie. Wanaendelea hapa kwa kusema kwamba mwaka 2020 Diamond Platnumz alikuwa msanii wa kwanza kwa nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara kufikisha views au watazamaji bilioni 1 kwenye mtandao wa YouTube, na mwaka huu amenominatiwa kwenye kipengele cha Best International Act katika tuzo za BET, na hii inakuwa mara yake ya tatu. Mwezi Mei, msanii huyo ambaye ana plan kuachia albamu yake mpya mwaka huu 2021 amesign deal na record label kubwa duniani ya Warner Music ambayo itasimamia record label yake yote kwa ujumla. Wanaongelea record label yake ya WCB Wasafi ambayo alilaunch rasmi mwaka 2018 na inasimamia wasanii kama Lavalava, Queen Darleen, Mbosso Khan na wengineo ambao unawafahamu, Zuchu na wengine ambao unawafahamu. Chini ya ushirikiano huo, Warner Music Group inasaidia record label hiyo ya Diamond kwa lengo la kuunda njia zinazofaa zaidi kwa wasanii wa Afrika Mashariki ili kuvutia umakini ambao vitendo vya bara hilo vimekuwa vikipata Amerika ya Kaskazini. Wananukuu hapa: kuna wasanii wengi sana wenye vipaji kutoka hapa barani Afrika ambao hawapati muda mwingi sana wa kutosha katika tuseme vyombo vya habari na kwenye masikio pia mashabiki. Anaongeza hapa kwa kusema kwamba lakini pia hawawezi kupata record deals. Anamaliza hapa kwa kusema kwamba ninaweza kuona nikibadilisha maisha ya watu wengi sana. Ndo maneno ambayo Diamond Platnumz ameyazungumza. Inaonekana dhahiri kabisa kwamba aliyazungumza kwa njia ya simu pamoja na watu hao wa Billboard, na wameandika makala yake hiyo ambayo itatokea au itaonekana kwenye jarida lao linalotoka Agasti 7 siku ya leo mwaka 2021. By the way, kwa kifupi wamejaribu kuelezea tu historia ile ya Diamond, nadhani watu wengi mnaifahamu historia ile ya Diamond Platnumz pamoja na mambo mengine ambayo ameyafanya hapa katikati mpaka sasa alipofikia. Ndio vitu ambavyo alikuwa anajaribu kuvielezea katika makala yao hiyo. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hii makala? Picha ambayo imetumika kwenye makala hiyo ni hii ambayo unaiona ya nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.